Watawala kwa nguvu na uweza, watawala milele, watawala Bwana, watawala kwa nguvu na uweza, watawala milele. Oh, watawala Bwana, watawala kwa nguvu na uweza, watawala milele, watawala Bwana, watawala kwa nguvu na uweza, watawala mi. You reign, you reign with power and majesty. You reign forevermore. You reign, Lord, you reign, you reign with power and majesty. You reign forevermore. Hallelujah. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo nimeokoka, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya neema zake na fadhili zake katika maisha ya kila mmoja wetu katika jina la Yesu. It's a beautiful day that my Father have made that we may rejoice and be glad in him in the name of Jesus. We rejoice in his presence because the joy of the Lord is our strength in the name of Jesus Christ. By the grace of God, we have been redeemed and we have been reconciled back to serve the purposes of the Lord in the name of Jesus. Back to participate in divine nature in the name of Jesus Christ, of the predetermined purpose to come here to do in this world in the name of Jesus Christ. This world is not our home in the name of Jesus Christ. Our home is in heaven. Our home is paradise. We have come here on a mission in the name of Jesus Christ. Just as soldiers in a mission in the name of Jesus Christ. We have our headquarters, and our headquarters in heaven is in heaven in the name of Jesus Christ. We have come here on a mission in the name of Jesus Christ. And I know if we are going to do our mission according to the will of God, according to the predetermined purpose, katika jina la Yesu Kristo tutaweza kuurithi ufalme wa mbinguni na pia tutaweza kuipokea thawabu katika jina la Yesu Kristo sawa sawa na kila matendo ya kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo. This morning we glorify the name of the Lord for a wonderful day that he has given us that we may share the word of the Lord in the name of Jesus Christ. Kwa sababu katika baada ya tumeokolewa na tumepokea mwito katika jina la Yesu Kristo, hatukuitwa tuwe bench warmers. Kila mmoja amepokea kipawa katika jina la Yesu Kristo, na sio kupokea tu, hicho kipawa tuliweza kuzaliwa nacho katika jina la Yesu Kristo, ili tukakuja kufanyia Mungu kazi sawasawa na mapenzi yake katika jina la Yesu Kristo. Oh, glory be to the Lord. Paulo akasema in the book of First Corinthians, I believe ni chapter 7 in the name of Jesus Christ, akasema ya kwamba each and every one of us have been given gift in the name of Jesus Christ. Kila mwanadamu amepewa kipawa, na hiki kipawa ni uwezo ambaye Mwenyezi Mungu aliweka ndani yetu tukaweza kukuja kuzaa matunda hapa katika jina la Yesu and participate in divine nature. Nguvu yake inashuka ndani yetu katika jina la Yesu Kristo na inatuwezesha kufanya kazi kulingana na uwezo ambao alipatia kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo. Na changu nimeshakipokea na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya ufunuo wake na nguvu za Roho Mtakatifu zinazofanya kazi ndani yangu katika jina la Yesu Kristo, ili nikaweza kuimpact and participate in divine nature in the name of Jesus Christ by preaching the gospel of our Lord Jesus Christ to all nations in the name of Jesus Christ, kuhubiri habari njema kwa kila kiumbe katika jina la Yesu Kristo na kukiri na kusema ya kwamba still there is hope for a tree that had been cut down in the name of Jesus Christ. My Father, in the name of Jesus Christ, mti hata ukikatwa kuna tumaini ya kwamba utasikia harufu ya maji katika jina la Yesu Kristo na utaweza kuchipuka tena na kuzalia mwenye enzi matunda katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo namshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi ambayo imeweza kunipatia that I may bring the word of the Lord to you in the name of Jesus Christ and also to my life. And I know our life will never be able to be never remain to be the same again in the name of Jesus Christ. It doesn't matter hali zetu, it doesn't matter mambo ambayo yanatuzingira, it doesn't matter our current situation. Ni kwa sababu our current situation does not guarantee tomorrow's victory in the name of Jesus Christ. Mungu Huwa anabariki, ni Mungu huwa anainua, ni Mungu huwa anatupatia nguvu ya kutengeneza hata utajiri katika jina la Yesu Kristo. Tukimwendea na tukimtumainia, hakika atatuwezesha kuzaa matunda sawasawa na makusudio yake katika jina la Yesu Kristo. Kama tutajiachilia kwake, kama tutamtafuta, kama tutafuata neno lake katika jina la Yesu Kristo, na pia kulifanyisha kazi sawasawa na makusudio yake, lazima tutapokea utajiri, utajiri wa kiroho na mambo mengine ambayo tunaweza tamani according to the purposes of the Lord in each and every one of us in the name of Jesus Christ. Glory be to the Lord. And before I bring you the word of the Lord, I just want that we may unite our faith together, that we may pray and invite the power of the Holy Spirit in the name of Jesus Christ, and allow our God to take preeminence, that he may teach us in the name of Jesus Christ his word through the power of the Holy Spirit in the name of Jesus Christ. Oh, glory be to the Lord in the name of Jesus. My name is Njoroge Ndung'u in the name of Jesus Christ, and I bless the name of the Lord for an opportunity that he has given me to serve in the body of Christ and also to serve in the nation as a border police personnel in the name of Jesus Christ. Na furahia Mwenyezi Mungu kwa hizi baraka ambayo ameweza kunifikishia, baraka za wokovu, baraka za kuwa mwanajeshi katika ufalme wake katika jina la Yesu Kristo, na pia to be a personnel in the name of Jesus Christ. Na nafurahia sana ninapoleta neno nikiwa nimevaa this attire katika jina la Yesu Kristo, hata nikiwa katika sehemu za kazi katika jina la Yesu Kristo, nasikia nikiwa na amani katika jina la Yesu Kristo moyoni mwangu, ni kwa sababu ninajua ninamtumikia mwenye enzi in the name of Jesus Christ, nikifanya kazi katika taifa hili letu la Kenya, katika mipaka yetu katika jina la Yesu Kristo, na pia nikifanyia mwenye enzi Mungu kazi kwa kuleta hili neno jinsi ambavyo ninavyoleta katika jina la Yesu Kristo. Nasikia nikiwa na amani na moyo wangu unasikia katika jina la Yesu Kristo kufurahia, to rejoice in the Lord, to participate in divine nature in the name of Jesus. Let us join our faith together that we may pray in the name of Jesus Christ. Everlasting Father, in the name of Jesus, we worship you, we praise you, we exalt you, and we glorify your name. Thank you, King of all glory, for this opportunity that you have given each and every one of us to be alive in the name of Jesus Christ. Thank you because of your divine health. Our God, you have sent your word and you have healed your people, redeeming us from the jaws and the pit of death in the name of Jesus. Thank you, King of all glory, because my Father, you have allowed the Son of Righteousness, who carry healing power beneath his wing, to rest upon our lives, O God, that he may heal us, that he may redeem us in the name of Jesus Christ, to help us to turn back to the purposes of the Almighty in the name of Jesus Christ. We worship you for salvation and the good work that you have begun in us. And we pray that, O God, my Father, he who began the good work in our lives will bring it into perfection, will bring it to conclusion. We shall manifest and bear fruits according to your predetermined purpose, O God, in each and every one of us, in the name of Jesus Christ. Thank you for this day that you have allowed us that we may share the word of the Lord in the name of Jesus Christ. We know that, oh God, this world will touch our lives. This world will reveal divine mysteries concerning the kingdom of the Lord and also for our lives. That, my God, we may be able, oh God, to do according to your predetermined purpose in our lives in the name of Jesus Christ. Holy Spirit, we invite you as I share this word that you may sanctify my life, that you may purify my life, oh God, that you may use me as a vessel, oh God, to convey your message in the name of Jesus Christ. I pray that, oh God, you may take supreme control through my mouth in the name of Jesus Christ. Sanctify my mouth, oh God, my God and my King, that you may make, oh God, my mouth to be your mouth, oh Lord, in the name of Jesus. For Christ in us, the hope of glory, my Father will convey your message and convict your people to turn back unto you in the name of Jesus. Holy Spirit, we invite you. You may take supreme control in the name of Jesus. Guide us in the name of Jesus. Order our steps through this word in the name of Jesus. We worship you and we praise you in the name of our Lord Jesus Christ. We pray and also give thanks. Amina. Glory be to the Lord. And someone say amen. And your amen inafaa iwe na imani katika jina la Yesu Kristo. Ni kwa sababu hakuna yote ambaye alimwendea Bwana na akamwamini na Mungu akamwaibisha katika jina la Yesu Kristo. Our God is faithful in the name of Jesus Christ. Let every man remain to be a liar, but our God remain to be faithful and truthful in the name of Jesus Christ. Glory be to the Lord. Asubuhi ya leo ningetamani nikaweza kuleta neno katika jina la Yesu. Neno langu litatoka katika Warumi 8 na mstari wa 28 katika jina la Yesu. Tuwapenda hili neno sana. Wengi wetu hata tukiwa katika Sunday school tulikuwa tunapenda sana in the name of Jesus Christ kuweka hili neno kuwa a memory verse in the name of Jesus Christ. Oh, glory be to the Lord. Lakini wengine wetu hatukupata ufunuo kamili ya uwezo ambao ulikuwa ndani ya hili neno katika jina la Yesu Kristo. Maandiko inasema ya kwamba in the name of Jesus Christ, I know all things work for good in the name of Jesus Christ for them that they love God and for them that they have been called according to the Lord purpose in the name of Jesus. Mambo yote yatendeka kwa wema kwa kina nani? Kwa wale ambao wanampenda Bwana na wale ambao wameitwa kupitia Ama wameitwa katika jina la Yesu Kristo kwa makusudi yake mwenye enzi katika jina la Yesu. Hali zote lazima zitendeke kwa wema. Mimi huwa ninasema neno ukilisoma hata kama ni mstari mmoja ama hata kama ni one verse, in the name of Jesus Christ, spread this verse in the name of Jesus. Jaribu kutafuta sehemu yako ni gani, na ukaweza kujaribu kutafuta sehemu ya Mungu ni gani katika jina la Yesu. Wengi huwa tuna blame Mungu, tunaona kana kwamba hali ambazo zinatuzingira, mambo magumu, mambo mazito, uchungu katika ndoa zetu katika jina la Yesu Kristo, in the name of Jesus Christ, madeni kutufuata katika jina la Yesu, aibu ambayo inatuzingira, kukosa katika jina la Yesu Kristo, kuporomoka kwa hali ama maradhi ambayo yanakita mizizi katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Tuna blame Mungu, tunaona ni kana kwamba hajaachilia neno la kutuponya. Hapana, ya Mungu ameshafanya. Sisi ndio huwa tunatakikana tuchukue sehemu yetu and that we may manifest this word of the Lord, and in faith tunaweza kupokea katika jina la Yesu. Automatically whenever you manifest the word of the Lord katika jina la Yesu Kristo, lazima kuna mambo ambayo yatafanyika katika maisha yetu katika jina la Yesu. Biblia inasema kwamba tumeshabarikiwa na baraka zote na zimeshaachiliwa katika ulimwengu wa kiroho ndani ya Kristo mwana wa Mungu. That is the book of Ephesians chapter 1 and verse 3, in the name of Jesus Christ. And in Christ Jesus there are all kind of treasures in the name of Jesus Christ that we need to live a godly life here on this world in the name of Jesus Christ, and also to live a life ambayo itamfurahisha mwenye enzi katika jina la Yesu Kristo. So asubuhi ya leo natamani kusema nini? Natamani kusema ya kwamba hali zote zinatendeka kwa wema kwa wale ambao wanampenda Bwana. Kabla hali zitendeke kwa wema, lazima kwanza upende mwenye enzi katika jina la Yesu. Na kwa sababu neno la Bwana ama kwa sababu katika ufalme wa Mungu lazima kuwe kuna maagano ama kuwe na covenant in the name of Jesus Christ. And I bless the name of the Lord. Ni kwa sababu hata Biblia unaona imeandikwa the New Testament and the Old Testament. This word testament, it means covenant. And two cannot work together unless they agree in the name of Jesus. This agreement ni hizo testament ambazo unaona ama zile covenant ambazo unaona. And hata ukiangalia in the name of Jesus Christ, even in the Google, uangalie the word covenant in the name of Jesus Christ. It is an agreement between two person in the name of Jesus Christ. And this agreement lazima iwe iko na law katika jina la Yesu Kristo. Lazima iwe ina law ambayo ina govern in the name of Jesus, ama ina bind wale ambao wanafanya haya maagano katika jina la Yesu Kristo. Sasa kwa sababu sisi hatuwezi andamana na Mwenyezi Mungu bila maagano katika jina la Yesu Kristo, ndiposa tumeweza kufanya maagano ndani ya Kristo. Na kama hujafanya, kama hujamkubali Yesu, jua ya kwamba haumtumikii Mungu. Kuna vitu ambavyo huwezi pokea katika jina la Yesu. Kuna ufunuo ambao huwezi pokea kutoka kwa mwenye enzi. Kuna vile ambavyo huwezi andamana na Mungu kwa sababu two cannot work together. You must first make an agreement with the Lord in the name of our Lord Jesus. And this agreement lazima uifanye ndani ya Kristo mwana wa Mungu, kwa sababu yeye ndiyo njia, kweli na uzima wa milele na milele. Na bila Kristo hakuna yeyote ambaye anaweza kumapproach Mungu katika jina la Yesu Kristo. Oh, glory be to the Lord. So lazima kabla hali zitendeke kwa wema, lazima kwanza upende mwenye enzi katika jina la Yesu Kristo. And the first step ya kuonyesha kwamba unapenda mwenye enzi ni kumpokea Kristo mwana wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. And I normally see huyo Mungu wako ambao unamtumikia, kama uoni Kristo, kama Mungu humuoni ndani ya Kristo, ujue ya kwamba hakuna Mungu unatumikia ambaye ninamhubiri, Mungu aliyeumba mbingu na dunia katika jina la Yesu Kristo. And the Bible says, all the gods that they never created heaven and earth, they shall perish under the sun in the name of Jesus Christ. You shall know the truth and the truth will set you free. Hali ndio zitendeke kwa wema, hali zile zako ambazo unatamani zitendeke kwa wema, iwe ni ndoa, iwe ni hali zako za finances, iwe ni kama kazi hii ambayo ninafanya wenye ambayo we are employed in the name of Jesus, iwe ni katika biashara, iwe ni katika maisha yetu ya kawaida, kama hii huduma ambayo Mungu ameanza kuanzisha ndani yangu katika jina la Yesu Kristo ya kuhubiri neno katika jina la Yesu Kristo. Nikitamani hali zote zitendeke kwa wema katika jina la Yesu Kristo, lazima kwanza nimpende mwenye enzi katika jina la Yesu. Yesu akasema in the book of John chapter 14 and verse 15, akasema kwamba wale ambao wananipenda huwa wanafanya kile ambacho ninawaambia katika jina la Yesu. Sasa asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo, unatamani kufanya ile kitu ambayo Kristo anakuambia katika jina la Yesu. They obey the Lord's command in the name of Jesus. And Christ Jesus is the command of the Lord. He is the word of the Lord. He is the promises in the kingdom of the Lord in the name of Jesus Christ. Sasa unafanya ile kitu ambayo Kristo anakuambia ili hali zote zako ambazo unazitamani, na sio tu hali zote, hali hizi ambazo zinatendeka kwa wema, hata maandiko inatuelezea vizuri katika the book of Romans chapter 8 and verse 28. For those that they have been called, there is calling and also there is they are according to the purpose. There must be calling and there must be purpose. Sasa wewe kusudi lako ni gani? Kusudi langu peke yangu, yes, Mungu amenibariki na hii kazi.
Kazi ya kuwa askari hapa katika taifa la Kenya na kuwa askari wa mipaka katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu, lakini being a border personnel is more than ile kitu ambaye Mungu ameweza kufanya nini kusababisha akaweza kuniumba na kuniweka katika dunia hii katika jina la Yesu Kristo. Ndiposa ukiingia katika wokovu kuna vitu ambavyo, kuna nguvu ambayo unaipokea na inakuwezesha kuweza kufanya kazi sawasawa na makusudi yake mwenye enzi katika jina la Yesu Kristo. You are more than you know yourself in the name of Jesus. That is the purposes of the Lord. What is your purpose this morning? Hali tu hazitatendeka tu kwa wema ati ujue oh, kuna kitu natamani gari fulani na kumbe hii gari hayuko katika makusudi ya Mungu. Natamani mke fulani ama natamani msichana fulani kwa sababu unaona hema imekazika mahali hii, sio tunasema ni hema katika jina la Yesu. Umeona hema imekazika pahali fulani ama amevaa vizuri, unasema oh, natamani huu mke. Sasa huu mke ako katika makusudi ya Mungu. Umeuliza mwenye enzi, is she my rib in the name of Jesus? Ama tu ni kutamani tu natamani. We only follow the lust of the flesh in the name of Jesus Christ. She must be according to the Lord purpose in the name of. Na vitu vingine vyote, iwe ni nyumba, iwe ni magari, iwe ni kila kitu, ama iwe ni kama kuhubiri hivi ninahubiri. Je, Mungu ameniita katika jina la Yesu Kristo? Makusudi ya Bwana katika jina la Yesu Kristo, kabla hata sijaingia katika tumbo ya mama kama Jeremia chapter 1 and verse 5, ilikuwa niingie hapa duniani kuhubiri katika jina la Yesu Kristo. Na ukiwa umeingia katika laini yako ile ambayo ulitengenezewa na mwenye enzi, na pia unapenda mwenye enzi, lazima hali zote zitatendeka kwa wema. Kuna kupenda Mungu katika jina la Yesu. Hiyo ni hali ni hiyo ni sehemu yetu katika jina la Yesu Kristo. Na lazima tuwe tumeitwa na mwenye enzi, lazima tuwe tumechaguliwa katika jina la Yesu Kristo. Kristo akasema wale ambao ni wa Mungu katika jina, ama wale ambao those that God trusted upon his hands in the name of Jesus, hakuna hata mmoja alipotea na aliweza kuwaita katika jina la Yesu Kristo. We have been called, we have been predetermined in the name of Jesus Christ kukuja hapa kuzaa matunda katika jina la Yesu Kristo. Na tukifanya yale ambayo Mungu anatazamia tuyafanye kupitia kusudi letu katika jina la Yesu, lazima hali zote zitatendeka kwa wema katika jina la Yesu Kristo. Kama ni jamii, lazima jamii itakuwa na amani katika jina la Yesu Kristo. Kama hii jamii, kitu cha kwanza katika jina la Yesu Kristo, msingi wake mliweza kutafuta mwenye enzi katika jina la Yesu. You seek the counsel of the Lord in the name of Jesus Christ, mlipokuwa katika msingi ya kutafuta wake katika jina la Yesu Kristo. Oh, glory be to the Lord. Na haijalishi hata kama mkupitia hiyo njia, kwa sababu hata kama hakuna tumaini ama kama hali zako zinakaa kama zilikulemea kwa sababu you miss some few steps, Mungu ni mwaminifu na ni mwenye rehema. Ukimtafuta na uingie katika neno katika jina la Yesu Kristo, katika sehemu yote ya maisha ama katika hali zote, huwa anakusaidia kama utampenda na utafanya kulingana na kusudi lake katika jina la Yesu Kristo. Pia atakuwa amekuita katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao Mungu anapenda anawahurumia, alafu baada ya kuwahurumia anawaita kufanya makusudi yake, na baada ya kuwaita anawapatia neema na anawaelekeza katika jina la Yesu Kristo. For example, hii bunduki haiwezi kuwa mwiko katika jina la Yesu Kristo. This is a weapon na inatumika katika vita katika jina la Yesu Kristo, na iko na mahali specific, mahali ambapo inaweza kufanya kazi. Hata sisi tunapoenda kufanya kazi, maybe is an arrest, maybe is an offensive operation katika jina la Yesu Kristo. Even though it is an offensive, hatuendangi unaenda ukiangamiza kila mtu. You must go for that specific criminal in the name of Jesus Christ, kwa sababu huyo ndio lengo katika jina la Yesu. Hata ndio iko katika makusudi ya Mungu. Vitu tu havifanyiki tu vifanyike. Hauwezi tu omba chochote tu katika jina la Yesu Kristo. Lolote ambalo unafaa kuwa unalitamani ama unaliwendea, lazima liwe katika makusudi ya Mungu na liwe liko katika njia yako katika jina la Yesu. Kama ni mhubiri, kama ni kuhubiri, kama jinsi ambavyo ninahubiri, lazima nifuate laini yangu katika jina la Yesu Kristo. Lazima nikuwe na mwito, lazima nipende Mungu, na kupenda Mungu ni kumtii na kuweka imani yangu ndani yake na kufuata sauti ya Roho Mtakatifu ili akaweza kunisaidia kuzaa kile ambacho anachotamani nizae katika jina la Yesu. Na chochote ambacho nitakachotamani according to the predetermined purpose. Nikiomba Mwenyezi Mungu kama nimeshamtii Mungu, Yesu anasema hata ni yeye mwenyewe ataambia Mungu, tafadhali ninaomba ukaweza kuwatimizia ili jina lako likatukuzwa kupitia maisha yangu katika jina la Yesu. Bwana atusaidie ili tukaweza kufanya sehemu yetu ya kupenda mwenye enzi katika jina la Yesu Kristo, ya kumkubali wale ambao hawajakubali Kristo mwana wa Mungu, tukaweza kumkubali, tukaweza kuokolewa na kufanya maagano kupitia damu ya Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo, ili tukaweza kupokea neema na Roho Mtakatifu akaweza kutuongoza katika safari ya kuzaa matunda according to the predetermined purpose in the name of Jesus Christ. Oh, glory be to the Lord in the name of Jesus. Baba tusaidie kwa sababu Hali haziwezi tendeka tu jinsi ambavyo mawazo yetu inafikiria, zitatendeka kulingana na makusudi ya Mungu. Kila ufalme wa Mungu ni wa kanuni katika jina la Yesu Kristo. Hata hii kazi ambayo unaona ninafanya hivi iko na kitu tunaita serving standing order, iko na regulation zake. Hauwezi kuja hivi ukafanya hivi na hivi ama venye unatamani kufanya. Mfalme civilian hawawezi kuja kucommand maisha yetu katika jina ama kutucommand katika kazi. Yani ni kama mzee wa kijiji akuje kusema nataka mufanye hii na hivi na hivi, tutamkimbiza mbaya sana katika jina la Yesu Kristo. Lakini the commander ambaye yuko juu yetu na serikali imemweka mahali pale katika jina la Yesu, na pia ikaweza kumtuma katika jina la Yesu Kristo, huwa anatuambia fanya hivi na hivi na hivi, na tunamwambia yes sir, tutaweza kufanya na tunaweza kuchangamkia hiyo kazi katika jina la Yesu Kristo. Hata ufalme wa Mungu uko na kanuni katika jina la Yesu, na kanuni za mwenye enzi ni neno lake katika jina la Yesu, na anasema vizuri katika jina la Yesu. Hata safari ya imani, Ibrahimu alipoitwa, kitu ilitangulia ni ahadi katika jina la Yesu. Baada ya kuitwa, hiyo kuitwa, the call of Abraham, it was salvation in Christ Jesus in the name of Jesus. Baada ya kuitwa na wakaweza kufanya maagano na mwenye enzi katika jina la Yesu, aliweza kupatiwa ahadi katika jina la Yesu, na zile ahadi zile alipewa ahadi according to his purpose katika jina. Na kusudi la Ibrahimu ilikuwa gani? Awe baraka, awe ndiye atabeba the seed katika jina la Yesu ambaye ni Yesu Kristo katika jina la Yesu, awe atakuwa wokovu wa dunia yote katika jina la Yesu Kristo, na kusudi hilo likatimia. Na unaona baada ya Ibrahimu kuitwa, yani favor tu ilikuwa inamfuata tu, utajiri ulikuwa unakuja tu, kila kitu ambacho alikuwa anatamani, mpaka wafalme wanamuinamia katika jina la Yesu Kristo. Ukifanya ile kitu ambayo Mungu ameweza ku predetermine ya kwamba utaingia hapa duniani kukifanya katika jina la Yesu Kristo, ndani ya Kristo, kama jinsi ambavyo Ephesians chapter 1 and verse 4 and 5 inasema ya kwamba katika jina la Yesu, even before the foundation of the world, God have already predetermined in the name of Jesus Christ. Oh, glory be to the Lord that we shall be adopted into sonship, ili tukaweza kukuja kufanya kazi sawasawa na makusudi ya Kristo katika jina la Yesu, kwa sababu yeye, he is the purposes of the Lord in the name of Jesus. There is no purpose of the Lord without the word, without the promise in the name of Jesus Christ, without the standing order in the name of Jesus. This Kenya must be governed by what we call constitution in the name of Jesus. Kana ukienda kinyume na constitution utaweza kujipata uko wapi? Uko gerezani katika jina la Yesu Kristo. Tumeambiwa tukuandame mbaya sana, na unaweza kufunguliwa case file. Ukiweza kufunguliwa case file, unaweza kushtakiwa. Ukiweza kushtakiwa, jaji anakuhukumu na unaweza kufanya nini? Kufungwa katika jina la Yesu Kristo. Lakini ukifanya ile kitu ambayo iko katika constitution, hakika maisha yako itaweza kuendelea vizuri katika jina la Yesu Kristo. Fanya ile kitu yenye Yesu anakuambia asubuhi ya leo, ili hali zote zikaweza kutendeka kwa wema katika jina la Yesu Kristo. Mungu atusaidie ili tukaweza kumwendea wale ambao tujamuendea, tukaweza kuingia katika makubaliano, kuingia katika maagano katika jina la Yesu Kristo, kumtii, kwa sababu hauwezi tii mwenye. Kama kuna wengine huwa ninasikia wanasema ya kwamba ati mimi sina ubaya, ani ndire ũru na mũndũ, ani mimi sina ubaya na mtu yeyote katika jina. Unamuuliza umeokoka, nakwambia mimi sijaokoka katika jina la Yesu. Unamuuliza unapenda mwenye enzi, nakwambia ndio ninampenda. Unapendaje mwenye enzi na hata kuokoka kwenyewe umekataa kukubali Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo? Baba atusaidie tukaweza kukubali Yesu Kristo katika jina la Yesu, kwa sababu ukikubali Yesu utaweza kuokolewa katika jina la Yesu na kuanza kumtumikia mwenye enzi, na unaingia katika maagano katika jina la Yesu Kristo. Hauwezi tumikia mwenye enzi kama haujapokea Yesu Kristo mwana wa Mungu katika jina la Yesu. Baba atusaidie na atuongoze kwa neno lake, tukajua ukweli na ukweli ukatuweka huru katika jina la Yesu Kristo. Na ukweli ukituweka huru, hali zote zitatendeka kwa wema katika jina la Yesu Kristo. Ningetamani tukaweza kukusanya imani zetu pamoja, tukaweza kuomba that we may pray that God may help us, that God may intervene in the name of Jesus Christ, ili hali zote zitendeke kwa wema katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo, according to the Lord purpose in the name of Jesus Christ. Glory be to the Lord. Wacha tuweze tuamini na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru, tunakuabudu, tunakuinua katika jina la Yesu. Tunasema ni asante kwa sababu ya neno lako lile ambalo umeweza kutufunza ya kwamba hali zote zatendeka kwa wema kwa wale ambao wanakupenda katika jina la Yesu. Kabla Baba hali zitendeke kwa wema, lazima kwanza tukupende na tuingie katika makusudi yako katika jina la Yesu Kristo. Baba, kuna kusudi lile ambalo lilitangulia ndiposa ukaweza kutuumba katika jina la Yesu Kristo. Na Baba, tunaomba ya kwamba utatupatia ufunuo tukaweza kufahamu kusudi lako Mfalme, na tukaweza kukutafuta according to your purpose katika jina la Yesu, ili ukasababisha hali zote zitendeke kwa wema katika jina la Yesu Kristo. Naomba Mfalme, maisha ya kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo utatupatie ufunuo Baba, wenye tutapokea Yesu, tukaweza kupokea Yesu, tukaweza kumwamini katika jina la Yesu, tukaweza kuingia katika makubaliano katika jina la Yesu Kristo na maagano, Ili tukaweze kukutumikia mwenye enzi, ili usababishe hali zote zitendeke kwa wema katika jina la Yesu Kristo. Naombea wapendo hao, wale ambao wanapitia maisha magumu, wale ambao mfalme mwenye nguvu hali zao wanaona kana kwamba hazitawahi badilika, wale ambao wanapitia aibu, si Baba uwasaidie ukaweza kupatia wakupata ufunuo, wakaweza kupokea ukweli na ukweli ukawaweka huru, ili mfalme hata wanapokutafuta wakaweza kujua mfalme mwenye nguvu maagano yako, wakaweza mfalme mwenye nguvu kutimiza neno lako na kusudi lako, ili usababishe hali zote zitendeke kwa wema katika jina la Yesu Kristo. Waliofungwa Bwana ukawafungua katika jina la Yesu Kristo. Wenye wamefungika macho mfalme ukawafungua macho, ni kwa sababu mfalme, where there is no revelation people cast off restraint, katika jina la Yesu Kristo. Wapatie ufunuo, wapatie mwangaza katika jina la Yesu Kristo, wavute kwako Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Tunakuabudu, tunakushukuru pia kwa nafasi ambayo ameweza kutupatia mfalme, tusikie kutoka kwako, na ninajua kwamba neno hili limetubadilisha na litatuguza katika jina la Yesu Kristo. Tunakuinua, tunalihimidi jina lako, tunakupa sifa. Tusaidie hata siku ya leo, ongoza hatua zetu mfalme, chochote ambacho tutafanya leo, iwe ni katika kazi za mikono yetu, iwe ni career, iwe ni gifts, oh God, iwe ni huduma mfalme, iwe ni biashara zetu, iwe ni jamii zetu, mfalme mwenye nguvu, tusaidie tukafanya mfalme mambo yote Bwana kulingana na kusudi lako, ili usababishe hali zote zitendeke kwa wema katika jina la Yesu. Tukuinua, tukuabudu, tunakuheshimu mfalme mwenye nguvu, tuongoze na utuhifadhi na pia ukabadilisha maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Tunakuinua, tunakushukuru, tunakuabudu. Pokea sifa, heshima na utukufu, kwa sababu wewe ni Mungu na ni Baba yetu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kushukuru. Amina. Glory be to the Lord. Mbarikiwe katika jina la Yesu. Na nitumaini ya kwamba neno hili litatuguza na litatubadilisha na litatuleta mwanga katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Glory be to the Lord in the name of our Lord Jesus. Glory be to the Lord.